Unakuta kuna mshikaji fulani ukienda naye sehemu yoyote ile, yani anakubalika sana. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini yule anakubalika lakini wewe haukubaliki kabisa, kiasi kwamba hata ukienda kuomba unamwambia kabisa wewe nenda kaombe hapo. Naona unakubalika sana kwenye jambo fulani na watu lazima watakupokea vizuri. Kuna nini ambacho kimekufanya hadi umwambie yule jamaa kwamba yeye anakubalika lakini wewe haukubaliki kama watu wengine wanavyokukubali? Unajua, kupendwa si bahati, bali ni matokeo ya tabia, mtazamo na namna unavyoheshimu watu wengine. Ukweli ni kwamba huwezi kuwafurahisha watu wote, lakini unaweza kujijenga kuwa mtu anayevutia kwa upande wa watu wengi zaidi kiurahisi sana. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba inakuwaje unaweza kuwateka hisia na kuweza kukubalika kwa watu wengi zaidi? Huwezi ukapendwa na kila mtu. Kuna yule ambaye atakuchukia tu from nowhere, kuna yule ambaye atakupenda tu from nowhere bila sababu yoyote, lakini kuna yule atakayekupenda kutokana na sababu fulani. So mimi nataka nikupe hizo sababu kuu tano ambazo zitakufanya uweze kupendwa na kila mtu kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini nikwambie tu, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na taarifa zote zinazoendelea kuhusiana na mafanikio. Karibu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uweze kukifanya ni kuwa na tabasamu na uso wa kirafiki. Tabasamu ni miongoni mwa silaha rahisi zaidi lakini yenye nguvu sana kwenye maisha ya kila siku. Imagine ukiwa unaongea na mtu ukiwa na tabasamu, anachokuambia kile unatabasamu na kufurahi, na pia unaonyesha kabisa support kwamba uko pamoja naye kwenye kufanya jambo fulani. Sasa jambo hili kwa nini ni muhimu sana? Kwa nini kutabasamu ni muhimu ukiwa unazungumza na watu tofauti tofauti? Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba watu huvutiwa zaidi na mtu anayetoa hisia chanya. Tabasamu linaonyesha kwamba kuna upendo, ukarimu na pia kujiamini. So mtu yoyote yule ambaye ataendelea kukisikiliza lazima ataona huyu mtu ananielewa kutokana na kitu fulani, anatabasamu. Lakini muda wote ukiwa umenuna tu, hata mtu kuongea na wewe anakuambia ah, yule jamaa amenunaga sana, so siwezi hata kumshirikisha vitu vyangu. Lakini kuna yule mtu the way moment unaongea, the more una smile, kinamfanya mtu aendelee kukufuatilia zaidi na kuweza kukupenda kabisa na atamani kuongea naye muda wote ule. Sasa kitu gani unatakiwa ufanye ili mradi uweze kumaintain tabasamu na watu waweze kukupenda kuhusiana na issue nzima ya kutabasamu? Unapokutana na watu, tabasamu kwa dhati, na hata siku mbaya jitahidi sana kuonekana uko katika hali ya kawaida. So usionyeshe ile reaction kwamba umechukia. But then mtu akiona umechukia, basi lazima atajua kwamba huyu kuna kitu ambacho kinamtatiza, so itakuwa ni ngumu sana kuweza kuongea na wewe. Lakini ukiwa happy, najua matatizo ni mengi kila siku unapitia, lakini unajaribu kuyaficha ili mradi uweze kuishi kama kawaida, matatizo yako yabaki kwenye akili yako mwenyewe. So jambo la pili, ili mradi uweze kufanya watu waweze kukupenda kwa asilimia kubwa, japo hautopendwa na kila mtu kama nilivyokueleza hapo mwanzo, ni sikiliza wengine kwa makini. Jitahidi sana uwe mtu wa kusikiliza kuliko kuongea zaidi kwa kitu ambacho unataka kukifanya. Kwenye kusikiliza utachukua vitu vingi sana, utajifunza mambo mengi sana, skills, idea, ujuzi kuhusiana na kitu fulani. So utaongeza maarifa mengi zaidi kuliko kupenda sana kuongea ongea hovyo. Ongea sehemu ambayo inakuhitaji uweze kuongea, lakini usiongee sehemu ambayo unaona kabisa hii hainihitaji mimi kuongea. So cha kufanya ni nini? Sikiliza sana watu wanachokiongea kile, and then kwenye akili yako utachakata na kusema kwamba huyu mtu alichofanya kitu fulani sio sahihi, hiki alichokifanya ni sahihi. Watu wengi sana wanapenda kuzungumza, lakini wachache sana wanajua kusikiliza. So kwa nini ni muhimu sana kuweza kusikiliza kutokana kwa wengine? Unapomsikiliza mtu vizuri, unamfanya mtu ajisikie kujithamini na kujiheshimu. Hebu imagine umeenda kusimama kwenye group la watu, tuseme labda darasani ama kwenye mkutano wa vyama vya siasa. So ulivyosimama tu pale mbele ukaambia, bana, wananchi wangu, labda members wangu, classmate wangu, wanafunzi wenzangu, kuna issue fulani hapa nataka niwaeleze. Darasa zima likatulia kwa kusikiliza. Imagine the feeling ambayo unaipata pale. Imagine kitu ambacho unakipata pale, unaona kabisa kumbe darasa linanisikiliza. Unaendelea kuflow na kuelezea kila kitu ambacho ulitaka uelezee. Lakini imagine umeenda kusimama mbele ya hilo darasa unaambia, bana, wanafunzi wenzangu tusikilizane, lakini wao wanaendelea kupiga kelele. Sasa hii ndo mfano wa kuambia kwamba sikiliza watu wengine kwa kile ambacho wanakizungumza. Kutokana na kusikiliza watu wengine itakuongezea more confidence na pia itakufanya uweze kupendwa na asilimia kubwa ya watu. Kitu cha tatu ni kuwa mkweli na mnyenyekevu.
Unajua kuna engo ambayo ni lazima uwe mkweli kutokana na kitu fulani. Kuna sehemu zinakulazimisha uwe mkweli na uweze kuelezea kila kitu ambacho kipo. Unyenyekevu huvutia zaidi kuliko majivuno. Sawa, umepata mafanikio fulani na unaendelea kufanya vizuri kwenye kitu fulani, lakini acha yale majivuno ambayo unayafanya yatakupotezea brand yako na pia heshima yako. Japo kuna wengine wataendelea kukupenda kutokana na majivuno yako, lakini si kila mtu atakupenda kutokana na majivuno yako. Ndiyo umefanikiwa, acha yale mafanikio yaongee, wewe kaa kimya. Yaache mafanikio yaweze kuzungumza kwa kile ambacho wewe unakukifanya. So ili mradi uweze kuwa mnyenyekevu na kuwa mkweli, cha kufanya ni kukubali makosa yaliyotokea. Kubali kwamba umekosea kitu fulani na ukubali kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho umekosea. Kama umemkosea mtu, basi muombe msamaha ili mambo yasije kuwa mengi zaidi. Jambo la nne ni saidia wengine bila kutegemea malipo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mtu asipendwe ama asipendwe na watu wengine ama wewe uwachukie watu wengine ni ile issue ya kwamba namsaidia mtu fulani, lakini najua baada ya wiki naye lazima aje anisaidie. Au yule mtu ukija kumwambia kwamba nisaidie kitu fulani, akakwambia mimi sijafanikiwa kupata hicho kitu ambacho nakihitaji, basi unaanza kupeleka lawama moja kwa moja. Wewe ukiwa na shida sisi tunakusaidia, lakini ukipata shida hautaki kutusaidia sisi. Miongoni mwa kitu hatari zaidi kwenye mafanikio yako, na pia kitakuweka mbali zaidi na watu, kwa sababu watu watashindwa kukufocus na kukuface wewe, kwa maana hata wakiwa na shida yoyote ile, hata kuzungumza na wewe watashindwa, hata kama una uwezo wa kuwasaidia kutokana na kitu fulani, kwa sababu watahofia ile dharau pamoja na majivuno na kuja kuoneshea baadaye, kwa maana unategemea waweze kukulipa kitu fulani. So lazima utarudi utaambia bana, nilipeni kitu fulani ili mradi tuweze kuendelea na kitu fulani. Hicho kitu itakuwa ni ngumu sana kwa mtu uliyomsaidia kama asipokuwa nacho. Moja kwa moja atahofia kwamba endapo akinisaidia lazima nijiandae kumlipa, na nisipomlipa kitu kitakachotokea ni kibaya zaidi. So itakuwa ni hatari sana. Hiki kinapelekea moja kwa moja kupunguza uaminifu kwa watu na pia watu wasikupende kivile, kwa sababu unakuwa ni mtu wa kugombeza mara nyingi sana. Cha kufanya nini? Toa msaada mdogo mdogo, ushauri, muda, tenga nafasi kwa ajili ya kuzungumza na watu, alafu baada ya hapo acha ipite. Ukimsaidia mtu acha ipite, akija kukusaidia pia ni vizuri, lakini usitarajie kabisa malipo 100% kutoka kwake. Jambo la tano na jambo la mwisho kwa leo ni kuwa wewe mwenyewe, yani vaa uhalisia wako. Acha ku fake life, acha kufuata maisha ambayo unaona kabisa haya maisha sio upande wako. Jaribu kufocus na vitu ambavyo vitakufanya wewe kuwa wewe. Wanakwambia kuwa tofauti. Fanya vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu vipo kwenye uhalisia wangu, na usifanye vitu ambavyo unafanya ili mradi watu waweze kukuona. Watu hupenda zaidi kuona mtu yupo katika uhalisia wake kuliko kuigiza. Utaigiza hadi lini? Lazima watu watafahamu tu kwamba huyo mtu waga anaigiza kutokana na the lifestyle unaoishi. So mtu unavaa vizuri, unapendeza vizuri, lakini inakuja kufikia muda ambao unaonekana kabisa unakosa vitu vya kawaida, na muda huo unajiongelesha kwa marafiki zako, ndugu zako wa karibu kwamba mimi nina vitu fulani, so siogopi wala hivi na hivi, lakini kiuhalisia hivyo vitu huna, na wale marafiki zako na watu waliokuzunguka wanaona kabisa huyu jamaa hana chochote. So unachokifanya ni kuigiza, na unapoendelea kuigiza, ipo siku utachoka, utarudi kwenye uhalisia wako, na ukisharudi kwenye uhalisia wako watu hawatakupenda tena, kwa sababu watajua hata wakikupa idea ama wazo lolote kwenye maisha yao, basi lazima utawaigizia kuhusiana na ushauri. Hivyo inapunguza kabisa nafasi ya kuweza kupendwa na watu wengi katika jamii. So kitu cha kufanya ni kukubali ulivyo, kuwa wewe ulivyo, onesha utu wako wa kweli, na usijaribu kabisa kumwiga mtu mwingine kwa kufake life na kufanya mikakati ambayo unaona kabisa hii itakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Natumaini utakuwa umejifunza kwa kile ambacho nimeweza kuelezea. Nimeelezea mambo makuu matano ambayo yanakufanya uweze kupendwa zaidi na asilimia kubwa ya watu. Jambo la kwanza nikazungumzia kuhusiana na kuwa na tabasamu. Jambo la pili nikazungumzia kuhusiana na kusikiliza watu wengine. Jambo la tatu nikazungumzia kuhusiana na kuwa mkweli na mnyenyekevu. Jambo la nne nikazungumza kuhusiana na kusaidia watu bila kutegemea malipo kutoka kwao. Lakini jambo la tano na kumalizia nikasema kwamba kuwa wewe mwenyewe, achana na kuigiza maisha. So kama umejifunza basi twende kwenye comment section hapo. Lakini kabla ya kwenda kwenye comment section, na kuomba bonyeza neno subscribe ili mradi uweze kupata video nyingi zaidi kuhusiana na namna ya kufanikiwa na siri za mafanikio zilivyo. Hii ni Siri ya Mafanikio, na kuomba sana ubonyeze neno subscribe, share video hii kwa watu wengine ili wajifunze zaidi, na pia tuende kwenye comment section niambie ni kitu gani hasa Utaanza nacho ili mradi watu waweze kukupenda zaidi. Hizi ni Siri za Mafanikio. Asante kwa sasa.